Bunge la wananchi oye!
Oye!
Bunge la wananchi oye!
Oye!
One term.
One term.
One term.
One term.
Niliwaambia ninaitwa nani?
Kasongo wa Githurai.
Kasongo ya Gen Z.
Kasongo ya Gen Z.
Si maneno yuko namna hiyo. Sasa eti leo tulikuwa tuna celebrate nini? Katiba Day. Leo ni 15 years tangu tupate nini? Katiba. Lakini sasa mimi niko na maswali mingi ambayo mimi ninataka kuituma kwa hawa viongozi yetu na huyu rais yetu ambaye mnamuita nani?
Kasongo.
Mnamuita nani?
Kasongo.
Mr. William Ruto. Hii wakati ya kutengeneza hii katiba, yeye alikuwa amefanya nini? Ameipinga, si ndio? Leo amesimama na kuambia watu ati hii katiba inatufurahisha, katiba ya watu ya Kenya ni mzuri sana, ati sisi wananchi tufuate katiba. Hiyo kitu huwa inafanyika kweli? Niliwauliza jana, chapter 1 article 1 of the Kenyan Constitution inasema nini? All sovereignty rights belong to the people of Kenya, si ndio? Sasa sisi tuko na rights kweli? Hatuna, si ndio? Hiyo katiba ambayo sasa tunaambiwa ni mzuri, huwa inafuatiliwa. Umeona vizuri ya kwamba all the citizens have rights to demonstrate, si ndio?
Yeah.
Have their rights to protest, si ndio? Sisi huwa tuna protest, tunafanyiwa nini?
One lege.
One lege, si ndio? Si maneno iko namna hiyo? Hiyo mnaweza kubali? Hiyo hamwezi kubali, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi nikirudi tena niangalie katiba inasema ya kwamba eti viongozi wanafaa watufanyie nini? Watuongoze kwa amani, si ndio? Eti Kenya yetu iko na sijui unity. Kuna unity kweli?
Hakuna.
Hakuna, si ndio? Mimi leo nataka kuleta kitu moja ambayo tukisema one voice tunasema one nation. Nikisema one voice, One voice, Tuongee tusikike, si ndio?
One nation. One nation.
Na hatuongei kwa ubaya na hatuongei vibaya. Ile kitu iko ukweli lazima usemwe, si ndio? Sasa hebu niambieni ya kwamba eti katiba inasema judiciary, parliament na pia eti executive.
Kuna watu wanasema husikikani.
Nasema ya kwamba eti kuko na judiciary, executive na parliament. Hizo tatu zinaitwa nini?
Arms of government.
Arms of government, si ndio? And they are independent. Mnaona nyinyi zikiwa independent?
Bado sana.
Kwa katiba ziko independent, lakini sisi hii Kenya haiko independent. Hiyo inawezekana? Haiwezekani, si ndio? Sasa ile kitu mimi nataka kujua ni ukicontaminate judiciary, ukicontaminate parliament, ukicontaminate executive, sisi tutakuwa na rights? Hawa watu ndio wanatutetea, watatutetea kweli? Kenya tuko na kitu tunaita vitisho. Sisi ambao tunaongea ukweli tunatishiwa, si nyinyi mumeona? Saa hii ati akipata hapa namuita Kasongo, mambo inaenda namna gani? Si venye inafaa? Si nitatolewa mguu moja? Lakini haifai kuwa namna hiyo. Sasa ninasema hivi, hii katiba ambayo tunaambiwa, katiba imesema eti wale watu ambao wanafaa kuwa wanatushughulikia, wale watu ambao wanafaa kuwa wanatutetea pia ni media, police na hao wengine. Sasa hii media inatutetea kweli? Imecontaminatiwa pia, si ndio? Kumaanisha Kenya kuna uchafu mingi, na hii uchafu inaletwa na akina nani? Wanasiasa, si ndio? Ile siasa wanaleta haitufurahishi sisi. Last year kulikuwa na motion ya kuimpeach Rigathi Gachagua kutoka kuwa deputy president. Si aliimpeachiwa? Mwenye alileta hiyo motion, mbona hataki kuleta ingine ya kutusaidia sisi wananchi? Mwengi Mutuse yuko wapi?